Usiku wa Triple C ikiwa ni launching show moja kubwa ambayo inafanyika maeneo ya tamaduni, lakini mbele ya kamera bana, tumeamua kumleta Mr. Oh Yes, anajulikana kama Daddy Manu Bayaz, kiongozi kutoka Msenangu Band. Tunapiga naye story. Inakuwaje bro, uko fiti?
Mambo poa bro. Kabisa nashukuru Mungu.
Yaani wanasema kati ya msanii wa bango ambaye ni mpole ni Manu Bayaz. Ni ukweli ama ni mchezo?
Ategemea na mtu ananichukuliaje. Ukinichukulia fresh mimi niko fresh. Ukinichukulia rough mimi niko rough. Yeah, ategemea ni situation gani utaniita mpole ama utaniita mbaya. Yep.
Ni kitu gani ambacho ushaifanyiwa katika huu muziki wa bango, fitna fulani mpaka ikakuudhi?
Hey bro, mengi. Nikianza kuongea hapa yatanichafua tena, nitaharibu mood yangu ya event yetu ya leo. Mengi mengi, lakini bro napambana na hali zangu. Nimezoea kusamehea. Nimesamehea watu wengi bro, nimesamehea mtu, unamsamehea mtu leo na kesho anakusema vibaya, na nimezoea kuishi nayo namna hiyo. Ndio maana mimi napata amani ya moyo kila wakati, na Mungu pia ananibariki na vitu kila wakati. Yep.
Unazungumziaje tamasha la leo?
Limefana kama unavyo, kama labda kamera ingeweza kuona huko wangejionea wenye tamasha limekuwa fresh kama tulivyomtarajia. So tunashukuru Mungu sana. Yep.
Kuna moja ya kauli ambayo inatembea mtaani kwamba mziki wa bango unashindwa kuvuka mipaka ya mkoa wa Pwani kwa sababu tunatumia lugha ya Kimijikenda. Hii kauli unaizungumziaje?
Ah, bro, hakuna kitu kama hiyo. Sisi tunaimba rumba sana. Mimi naimba rumba sana. Kuna nyimbo inaitwa Ndaya, mimi naimba na hata sijui naimba nini, na Proprietor ni nyimbo naimba za Kikongolese. Ingekuwa lugha ni barrier ya muziki kuvuka boda, basi ingekuwa hazijafika kwetu hizo nyimbo kama hizo, lakini ni sisi wenyewe tutie bidii. Unajua muziki wa bango ama bango nzele nikisema ni kwamba bado ni muziki uko local kiasi, so ni sisi wenyewe tutie bidii, tufanye muziki kwa bidii, muziki mzuri, alafu pia tu embrace digital platform sana, to make sure muziki wetu unasikika pia nje ya pwani ama nje ya Kenya kwa ujumla. Yep.
Kuna swali nilisema nikutana na Manu Bayaz nitamuuliza, kwa nini bendi nyingi za bango hazina watoto wa kike, ni wanaume peke yake? Hii shida ni nini?
Okay, maybe ni formation ya bendi yenyewe, band leader mwenyewe venye anataka bendi yake iwe. Kwa mfano sisi bendi yetu hatuwezi kuwa na mwanamke ama demu ambaye ako permanent pale, labda tumchukue tu aje aimbe na aende, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunafanya sisi kwa sisi ambazo yani hatungetaka hiyo company ya mwanamke katikati yetu. Yep. Na si vibaya kuwa na demu ambaye anaimba bango, lakini hatujafikiria yani, hatujafika sababu zile nyimbo ambazo ataimba nyimbo za bango ni nyimbo chache sana kwanza, unless aje akiwa na list yake ama afanyie list yake ambayo ni nje ya muziki wa bango, anajipatia nafasi kwa urahisi zaidi kuliko akuje kama anaimba nyimbo za bango, sababu nyimbo za bango ambazo zinaimbwa na mwanamke si zaidi ya 10, ni chache sana. Yep, ambao pia tunaweza kuzifanya sisi wenyewe tukazifanyia. So hatujafikiria kuandika mwanamke kwa sasa. Yep.
Moja ya tukio kubwa ambalo limefanyika leo ni kulaunch nyimbo yako na Chilibasi. Kwanza hii ni nyimbo ya ngapi ambayo umefanya na Chilibasi?
Nikiwa mdogo kimziki nilifanya nyimbo moja ya China Chilibasi yaitwaje kitambo kidogo, I think it was in 2015 or 2016, Mwachie Mola na mwachia Mola wangu, kitu kama hicho. So ile nyimbo haikufanya poa. Mimi nilikuwa nafikiri labda ndo nitoke nahitaji kufanya collab na msanii mkubwa kama Chilibasi. So nikaenda nikamfuata akiwa studio, nikamwambia bro, tufanye kazi pamoja. Tukafanya ile job, lakini haikuwa poa. Kumbe ukitaka kutoka sio lazima ufanye collab na msanii mkubwa ndio utoke. Wakati ile collab ilidunda, mimi sikufa moyo. Nikaendelea kufanya kazi zangu yani kivyangu mpaka nikatoka kivyangu. So sasa hii ndio tumefanya collab nyingine ambayo hii naamini itafanya vizuri zaidi.
Okay.
Yep.
Idea ya hii ngoma nani alikuja nayo na nani alimuapproach mwenzake wa kwanza?
Okay, tumekuwa na ndoto ya kufanya kazi na Chilibasi kitambo, miaka mingi. Lakini hii idea ya hii nyimbo mpya Mzungu Wosungu imekuja na Fix. Director wetu Fix amekuja na hii idea akasema kwamba ningeonelea mfanye kazi na Chilibasi na idea yenyewe inakaa hivi. So akaileta kama traditional wedding ama tunasema kuhasa, na mimi nitakuwa ndo napeana mtoto wangu, msichana wangu anaenda kwa Chilibasi. So tukakaa studio tukafanya na ngoma ikatoka. Yep.
Moja ya comments ambazo ziko mitaani, ngoma ya Manu Bayaz na Adasa ndio moja ya ngoma mbaya 2023. Hii unasemaje bana?
Yeah, na hiyo ni ukweli. Hiyo ngoma ni kali, ni kazi kubwa ambayo imefurahisha wengi. Mimi mwenyewe pia naipenda sana. Nimependwa tena, ni ngoma ambayo imagine ni bado ni audio tu, lakini watu wameisikia, wameipenda, wamefurahia. I think ni kwa sababu hawakuamini kama Chili, nani, not Chili Basi, I'm sorry, kama Adasa anaweza fanya hii style ya bango. So wakati nilimleta na akafanya akafunika, baadhi alifunika vizuri. Watu hawajaamini mpaka sasa hivi. So hiyo ngoma ni ngoma ambayo pia itaniinua zaidi.
Lakini kuna watu wanasema ile ngoma sio level zako, ni kama ni moja ya ngoma mbaya ambayo umetoa 2023.
Mbaya. Mbaya kabisa.
Mbaya kabisa.
Unajua kusema mbaya.
Zipo comment kwenye mitandao. Kuna watu mpaka walicomment baada ya kuachilia ile ngoma. Wakasema hii hakuna kitu Manu Bayaz amefanya.
Unajua sisi tunafanya kazi kila siku. Kama sasa tukiongea niko na ngoma kama 6 7 hivi sijaziachilia, niko nazo. So maybe mtu ambaye haijamfurahisha atasema ni mbaya. Maybe ni mtu anapitia matatizo katika mahusiano yake na ile nyimbo inaongelea kuhusu mahusiano. So yeye hataipenda, unaelewa eh? So kila mtu ako na sababu zake za kuikataa na za kuipenda. So kama yeye haipendi, haimaanishi kila mtu haipendi. Kama uliona comment moja kwamba hiyo ndio kati ya nyimbo mbaya kabisa ambazo Manu Bayaz amefanya, umeona comments ngapi ambazo watu wameisifu?
Ndio.
Si ni nyingi. Na I'm sure comments ambazo watu wamesifu hiyo ngoma ndio nyingi kuliko ile ya, lakini watu huwa wanaangalia kitu kibaya na wanakiona hicho kwanza, hawaangalii hivi vitu vizuri ambavyo vime. So pale kuna comments zaidi ya 114 ambazo ziko very positive, lakini only one comment ambayo iko negative, watu wana zero in kwa hiyo, na si sawa.
Okay.
So kama mtu hajaipenda angoje nyingine nitatoa. Kuna Mama Kijacho inakuja, kuna Moyo inakuja ambayo nimefanya na Happy C ambaye ni msanii wa kizazi kipya pia. Kuna ngoma inaitwa ngoma fulani ya harusi, not as in ya tulikuwa tunaimbia maharusi, lakini ni nyimbo ambayo mimi naoa mimi na nimeimba na P-Day inakuja. So kama hajapenda hii, maybe hiyo itakayokuja atapenda.
Okay.
Yep.
Tukiwa tunamalizia, moja ya kitu ambacho Manu Bayaz anakifanya lakini mashabiki zake hawakuwa wanajua. Leo tunapenda uangalie ile kamera, uambie kitu kimoja ambacho mashabiki wako hawajui kukuhusu wewe.
Okay, watu hawajui kuhusu mimi, maybe niseme kwamba mimi ni mtu napenda watu sana na mimi ni mwingi wa msamaha. Mimi nikikosewa bro, hata ukinikosea nitasikia uchungu, lakini nachukua muda mfupi sana kusamehe.
Ndio.
Hiyo ndio weakness yangu. Nimekosewa na watu wengi, hata wasanii wenzangu wamenikosea vibaya, lakini baada ya muda nimefeel hapana, mbona tuishi namna hii? Nasamehea haraka sana. That's my weakness. Na kuhusu maybe my profession, watu wanajua I'm a police officer, wanajua hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nikianika, so hiyo si kitu ambacho labda hawajui, lakini mimi ni mwingi wa msamaha sana. Yaani hata bro, mimi naweza kukukosea na ama unaweza kunikosea wewe na bado ni feel kwamba hapana, sifai kuishi hivyo na Dula.
Ndio.
Nikufana bro, ni kweli ime happen hivi, lakini bro, hatufai kuishi hivi, acha tuongee issue hii iishe. Mimi niko hivyo bro, napenda sana amani, napenda amani, napenda furaha, kwa sababu mimi siwezi stress bro. Nikiwa na stress kidogo mimi nakonda na nakuwa ni nadhoofika. That's why napenda amani kila wakati. Yep. Hiyo ndio kitu watu wengi kabisa hawajui kuhusu Manu Bayaz. Yep.
Shukrani sana Manu Bayaz kwa time yako bro. Yaani hata pia mimi naungana kusema Manu Bayaz ni mtu anasamehe, kwa sababu tushaishuhudia video akilia na ametuambia kwamba ni afande. Kwa hiyo tunasema salute sana, shukrani sana kwa kuitazama FIXTV. Leo tupo live kutoka Tamaduni Gardens official launching ya Triple C. Shukran bro.
Fresh bro.